Nikimaanisha alikuwa mpenzi wako Wolper anaipromote vizuri, umeona bana. Yaani kidogo tu jamani, link kwenye bio Shulala. Kidogo tu link kwenye bio Shulala. Unaizungumziaje hii? Mmerudiana?
No. Mimi niko kwenye mahusiano yangu, mimi na mpenzi wangu, nampenda, naishi naye afu pamoja naishi naye. Hapa kwenyewe nimetoka kuamka nimemwacha nyumbani.
Tena.
Unajua muziki una siri kubwa sana. Mimi nadhani hata anavyozungumza yeye azungumzi kuwa anampenda Harmonize, anapenda nyimbo. So kila mtu ana haki ya kupenda nyimbo.
No, sure.
Yeah, so sidhani kama akipenda basi mimi nikipenda movie yake itakuwa ndo tumerudiana, hapana. Nadhani tu ni muziki.
Okay.
Amesikuwa ni muziki mzuri, unastahili kusapotiwa, ameusupport na anaupenda pia. Yeah.
Okay. Na ukiangalia kwamba kuna kuwa na tofauti kidogo baina ya mpenzi wako sasa hivi na mpenzi wako wa zamani, Sarah, I mean Wolper na Sarah, umeona, especially pale ambapo Wolper anaisupport sana ngoma yako. Kwa msichana ambaye upo naye currently lazima atakuwa anajisikia labda vibaya ama anajisikia iko sawa, inategemea venye utakavyokuwa unampoza ama unamuelewesha, umeona. Lakini hii wewe unaichukuliaje na pia unafanya vipi kutetea penzi lako na Sarah?
Kwanza nachoshukuru ni kwamba
Ukiachana na zile text ambazo zinasambaa mitandaoni, zile za kweli kwanza.
mimi sishikagi simu ya Sarah, kwa hiyo sikutaka kujua kama ni kweli au sio kweli. Mimi nimeona tumepost. Lakini pia nachoshukuru Sarah, unajua tukubali tukatae wenzetu kwa kidogo wanakuwa na tabia tofauti na sisi. Aliniuliza vipi mbona anaposti? Nikasema nikamwambia sasa kama anaposti unaweza mimi nifanyeje kwa sababu sina mawasiliano social.
Lazima.
Nadhani ni muziki tu mzuri kaupenda na post. Hivyo aliniuliza hivyo tu basi. So nimuelewa, ni kifupi alielewa nini nilichozungumza.
Mambo mengine atadili nao yeye mwenyewe.
Yeah, alafu mimi kingine sishikagi simu yake kwa mambo ya text nini nini, sijui imekuwaje. Yeah.
Ngoja namalize kuongea. Okay, na kitu ambacho naweza nikakuuliza, right now kwenye mahusiano na Sarah and umeshakuwa na mahusiano yaliyopita, ni kitu ambacho naweza nikakuuliza tena ni kitu gani ambacho kimekufundisha ama ni jambo gani ambalo umejifunza kuhusiana na mahusiano yako yaliyopita na mpaka sasa hivi?
Mahusiano yana siri kubwa sana. Alafu mapenzi kama mapenzi ni kitu kingine. Sio labda ni biashara unaweza kusema nilipata hasara kwa sababu nilifanya mistake hapa hivi na hivi. Mapenzi yanatokeaga, tunaweza kumpenda mtu akakuzingua, unaweza kumpenda mtu akamzingua, unaweza kumpenda mtu mapenzi yakaisha. So life goes on na vitu vingine vinaendelea. So
Na situation iliyopita na situation ya sasa hivi, which one is better?
siwezi kuzungumzia hivyo kwa sababu itakuwa kama namkashifu mtu, so sio kitu kizuri. Yeah. Nadhani nilikuwa na Jack, tulikuwa tunapendana, lakini mapenzi yakaenda yakaisha, kila mtu akawa na maisha yake. Akawa katika mahusiano, mimi nikawa kwenye mahusiano. Yeah.
Okay. Nimekuona umetokea katika video ya Diamond Platnumz Hallelujah, umeona. Was it a must msanii kama, I mean, kwa wasanii wa WCB kuonekana kwenye video ya Diamond? Kwa sababu nimekuona wewe, nimemwona Rich Mavoko.
Kuonekana katika video ya mtu kama Diamond na Morgan Heritage ni credit kwangu mimi kwa sababu ni video ambayo ni international, inaenda mbali. Sio kila sehemu ambayo anafika Diamond mimi nafika. Kuna sehemu nyingine watu hawanijui na kuna sehemu nyingine nimefika kupitia Diamond. Watu tu kuamini kuwa ni watu kujua kwamba huyu ni msanii wa Diamond, so nikapitisha muziki wangu kirahisi. Kwa kuonekana katika video ya Diamond na Morgan Heritage ni opportunity kwangu mimi kwa sababu naamini kabisa video itafika sehemu ambazo mimi muziki wangu hujafika. Tufanye Jamaica. Sidhani kama naweza nikawa nimefika Jamaica. Labda ni watu wachache sana ambao wanajua muziki wangu, lakini wakiniona kwenye video wanaweza kusema huyu jamani nani?
Yeah.
Ushaelewa ya, na vitu vingine na muziki wangu napenda. So kesho akiona ame release nyimbo yangu, oh jamani huyu okay, na vitu kama hivyo.
Nilimuona kwenye video.
Yeah, so ni vizuri.
Oh. Kwa ilikuwa ni platform kwako.
Yeah, kabisa.
Oh, okay. Basi sawa, kitu kingine cha kumalizia?
Kingine video yangu mpya Shulala imetoka featuring Korede Bello. So naomba tuendelee kuisupport, kuitizama na kurequest katika vipindi tofauti tofauti kuanzia hapa The People Station, Clouds FM, si Clouds FM tena.
Ndio hiyo hiyo.
Kuanzia Clouds FM mpaka Clouds TV. So endelea kurequest mara kwa mara kusupport muziki mzuri. I love you.
Okay, cha mwisho kabla sijamalizia, WCB ni benefits gani unazipata kupitia lebo yako?
Ni nyingi sana. Ni nyingi. Kwanza wanatambua kuwa Harmonize ni msanii. Wakati huu anatakiwa achie kazi fulani, wakati huu anatakiwa hivi, ni promotions, connection tofauti tofauti, kunitafutia collab, vitu vingi, yani, vitu vingi. Yeah.
Okay. Na mnadhani msanii kuwa na management inasaidia sana ama kutokuwa na management inasaidia sana? Kwa sababu kuna wasanii wengine wanaamini kwamba kutokuwa na management wako very free kufanya kazi zao, lakini wengine wanaona kwamba wakiwa kwenye management basi kuna kubanwa fulani, kuna percentage ya hela fulani hivi inabidi ikatwe, yani mambo ni mingi. Sijui kama unaelewa. Which one do you prefer na unaweza ukatoa ushauri gani?
It's depend na management unafanya kazi, kwa sababu management yangu mimi inahakikisha kuwa msanii ana record, wao wanasimamia ku record.
Sisi zingine pia tutakuwa na rekodi.
Twende twende na record videos, wanatafutia collab, wanatafutia, wanajua digital platform za kuuza mziki wangu ili usipate pesa. Wanajua Harmonize anatakiwa afanye collab na nani, wanajua Harmonize anatakiwa afanye interview sehemu gani. Mfano wakati naachia nyimbo yangu Shura juzi, nilikuwa niko South Africa, sikuwa Tanzania. So management wanajua imefika katika TV zote. Na wanajua kabisa kwamba next project ya Harmonize anatakiwa hivi na hivi, kwa mwaka Harmonize anatakiwa atoe budget, atoe video ngapi, budget ni kiasi gani. Sasa na kingine, hakuna, sijai kuona msanii ambaye hana management duniani, labda Tanzania tu, lakini wasanii wote wakubwa duniani wana management. Sasa kama una management utakuwa ni msanii wa ajabu sasa, kwa sababu huwezi kufanya vitu vyote, huwezi kuorganize interview mwenyewe, huwezi kuorganize show mwenyewe, huwezi kuorganize collab mwenyewe, utakuwa utajitesa. Japo kuna baadhi ya watu wanafanya hivyo na sio kibaya, sio vibaya, lakini mimi nashauri tu management ni kitu kizuri zaidi, kuwa na management msanii.
Okay, asante sana.
Thank you so much.